Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Hii ni Energy 120 na utakuwa nami Nancy Mbogoro kukusogezea stories ambazo zimetrend ndani ya social networks kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook na mengineyo. Ni kujuza yale ambayo yamejiri katika maisha ya wasanii kama unavyojua, wazee wa mastori story, watu ambao kila siku wanakinukisha katika mitandao ya kijamii. Basi niko hapa kukaribisha au kuzisogeza story hizo karibu nawe ili nawe usikose, usikute hauko katika social networks, lakini usihofu, Ruvuma TV iko hapa kwa ajili ya kupa wewe kile ambacho unapenda, ama sio? Twende kazi. Well, kama unavyojua siku ya jana kulikuwa na mtanange mmoja hatari sana nchini Tanzania, na kila mara timu hizi mbili zinapokutana lazima kunakuwa na mshike mshike katika kila kona, kila pembe ya Tanzania. Yes, nazungumzia mechi kati ya Simba na Yanga. Ya bana, watu wale wamekutana na kulikuwa na vurugu mechi kabla ya mechi yenyewe na hata baada ya mechi kulikuwa na kutambiana na hivi na kule, lakini kitu ambacho kimekuja ku make headline katika story za mitandaoni ni baada ya timu ya Simba sasa kukamata ushindi wa ile ngao ya jamii, ni kitendo cha kamati, yani niseme kamati ya maandalizi kukosea kuliandika neno lile kwa Kiingereza kwamba ni shield, wanaita community shield, si ndio? Ni ngao ya jamii. Sasa ile neno shield ambalo ni la Kiingereza likimaanisha ngao, kwa kweli lilikosewa na limezungumzwa na mitandao na vyombo mbalimbali vya habari. Kama wewe ni mdau wa kufuatilia ishu kama hizi, lazima utakuwa umeona. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningependa nikusogezee kwamba bwana, watu wale walikosea katika kuandika lile neno shield, badala ya kuanza na S H I E alafu L D, lakini bwana hawa walioandaa ngao hii ama kombe hili sijui tuliitaje, wakakosea, badala ya kuanza na I wakaanza na E, kwa hiyo ikawa kama ni shield. Poleni sana mashabiki wa Simba, lakini ushindi ni ushindi. Ngao imekuja kwenu, wote tunashangilia. Okay, twende kwenye story namba 2. Story namba 2, twende kwa msanii Jux ambaye kwa kweli amekuwa na headline hivi karibuni katika social networks, hususan katika swala lake la kuachana na mwanadada mrembo, talented, kila kitu, yani unaweza kumsifia mpaka sifa zenyewe zikaisha. Namzungumzia Vanessa Mdee. Okay, baada ya pale watu walitegemea hawa watu wawili watakuwa na connection yoyote na nini, lakini siku kadhaa zilizopita Jux alikuwa akitambulisha wimbo wake mpya unaofahamika kwa jina la Utaniua. Utaniua.
Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, bado najiuliza ni kipi kinakuumiza, bado najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Hey, utaniwaua. Hey, ah, baby utaniwaua.
Vanessa Mdee kushow support, kushow kwamba na yeye yuko katika tasnia ya muziki akisupport kipaji cha mwimbaji mwenzake, au sijui kuna fununu fununu nyingine chini ya carpet, hatujui. Lakini naye aliweza kushare link ya wimbo huo katika mtandao wake wa Instagram. Tumeona alipost katika story yake pale, pia akapost cover ya wimbo wa Jux. Hizo ni issue tu zinaendelea. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu Jux ana wimbo mpya, basi leo unafahamu kwamba Jux ana wimbo mpya. Mkali huyo R&B anakuambia utaniua, utani danjisha. Anyways, basi ndio hicho ambacho nimekusogezea, lakini hakuna beef bwana kati yao. Ukiachana na mpenzi wako sio kwamba lazima mkabane mashati au mnuniane. Wana show support katika kazi na maendeleo yanakwenda mbele, si ndio? Alright, tuende katika story inayofuata. Issue nyingine ambayo imeweza kutrend katika social networks ni bila kusahau ndugu zetu wawili, yani kama paka na panya. Yaani vita sijui itakuja kuisha lini, lakini ndugu zetu wapendwa kabisa, kaka zetu, amazing singers and performers, namzungumzia Ali Kiba, King Kiba mwenyewe, pamoja na msanii mkali anapenda kujiita Simba, Chibu Chibu Chibude. Maneno mengine yanakuwa mazito kutamka, lakini anafahamika kwa Diamond Platnumz. Ni remix ya msanii Farid Kubanda, wimbo wake So Fresh ambayo amefanya na msanii Diamond Platnumz, huku kijana mtu mzima, kijana wa mashauzi na madoido ya kupendeza kina dada kama mie, Rayvanny akisimama kwenye chorus. Basi wimbo ule umekuwa katika gumzo baada ya mashairi ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kama vile Yamemlenga msanii Ali Kiba. Mimi sitaki niyazungumzie, utasikia mwenye mashairi hayo alafu utasema je, ni kweli yamemlenga Ali K ama sio?
Chukia sikosi hela, hivyo kwangu sio kesi, kunkompea na Cinderella haiwezi kuwa freshi. Simba toka mbuga Tandale, naona swala wanafosi tuwe sale sale, vino vidogo wanataka pensa Pepe Kalle, swalitaka kiti ni mapadi kitanda wakalale.
Alright, basi baada ya hapo kumekuwa na watu mbalimbali na wadau wa muziki Tanzania wakizungumza mawili matatu kuhusiana na ishu hiyo ambayo imeleta kama beef hivi, kuliamsha lile beef, na inasemekana Diamond ndiye alianza kuliamsha dude hilo la vuguvugu na kama vile kutoelewana fulani na msanii Ali Kiba. Basi alianza Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz yeye ni mdau sana wa Ali Kiba, ni mabeste vile, kwa naye akaamua kupost la moyoni. Sasa katika kupost post kwake inaonekana akapost picha akiwa amepiga picha na mama yake na Diamond, huku akiandika maneno fulani ambayo pengine hayakupendeza mbele ya macho za watu wengine, wadau wa muziki na watu wazima na nini ambao wako katika social networks hususan Instagram. Pale tukapata kuona msanii wa Bongo Movie, mchekeshaji Steve Nyerere akizungumza kwake ya moyoni juu ya beef hilo linaendelea kati ya Diamond na Ali Kiba. Lakini vile vile msanii ambaye ni mkali wa kuchana wasanii wenzake, yani yeye katika verse zake zote anachana wasanii wenzake tu mwanzo mwisho. Na yeye kwanza nikimzungumzia msanii Nay wa Mitego, na yeye ameweza kusema la kwake juu ya bifu hilo ama vuguvugu hilo linaloendelea kati ya Ali K na Chibu Chibu De Dangote wa Tanzania. Yes, hiyo ni story ambayo imeweza kutrend. Ukifuatilia hapo utaweza kujua nini hususan kinaendelea. Kitu kingine nikielezea hapo hapo ni kuhusiana na msanii huyo huyo Diamond ambaye amepost picha, I mean video clip fulani hivi kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa amekaa na msanii mwenzake Harmonize. Katika wimbo, walikuwa wameketi kwenye gari. Katika clip hiyo inaonyesha wameketi kwenye gari wanasikiliza wimbo wa msanii mkubwa, heshima kwako sana Professor J, wimbo unaofahamika kwa jina la Tatu Chafu.
Wamejificha kama nyoka kwenye mpera. Rest in peace Kawizi, bado tunasaka mahela. Nahubiri haki sawa kwa wote wale.
Kwa hiyo kuna mistari ambayo aliweza kuinukuu, kwa hiyo akawa anaimba pale, anasema endelea kunitukana wakati ili uendelee kujulikana, vitu kama hivyo. Anyways, utapata kuona mwenye clip hiyo inasema nini. Sasa baadhi ya wadau wamesema kwamba usikute hiyo ni mwendelezo wa bifu hilo kati ya Mondi na Kiba katika social networks. Lakini kuna watu wanasema kwamba Diamond pengine amefanya hivyo kuanzisha bifu hilo upya ili kufanya wimbo huo wa So Fresh ambao ni remix ya wimbo wa Farid Kubanda, yani Fid Q, ili upande chati kidogo watu wazungumzie na nini nini, upate kiki bwana, wanasemaga katika lugha za huko kwa wasanii huko ambao wao kila kukicha wana make headlines. Sisi tu kazi yetu kusoma tu na kudakua dakua, sawa. Anyways,
Na kuchapa kwa mistari bwana mdogo ili kuwe na kung'ata mchana kweupe kama mbwa dengue. Jitahidi kuntukana ili watu wakujue, the mastermind of the game and you know how we do it. The Bombay moja ikae mbili ikae mindo nunda.
hiyo ndio issue ya Ali Kiba, Diamond na mambo yao ambayo yanaendelea. Alright, tuende katika next issue. Tunaye pia tukibaki hapo katika WCB, msanii Pato Ranking wa kule Nigeria amepost picha ya video aliyofanya na Diamond. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu hapo kitaendelea, tusubirie tukae mkao wa kula. Okay, tunayo issue nyingine ya msanii Rama D ambaye ni mkali wa masauti. Ukizungumzia wakali wa R&B Tanzania, Rama D huwezi kumkosa, akikaa na timu moja na Ben Pol na wakina Jux na wakina wengine wengi wakali sana katika kutoa yale masauti mazuri kwa mwenendo, kwa miondoko ya R&B. Yes, namzungumzia Rama D. Rama D nadhani kuna kichupa kipya ambacho anatarajia kukitoa, na inasemekana msanii Ben Pol ana mchango wake katika kichupa hiko ambacho katika mtandao wake wa Instagram aliweza kupost video saa 9 usiku ambayo inaonyesha yeye akifurahi akizunguka vizuri kabisa pale kwa madoido kwenye kiti chake mwenyewe, akisema anajisikia furaha na amani pale ambapo idea zake zinatumika katika wimbo.
Ni zaidi ya sadaka my baby, moyo wangu hauna sababu ya kuondoka baby, Sitaki kukaa pembeni ma mikononi mwangu upo salama, tajwa penzi.
Kwa hiyo ni issue ambazo tunazisubiria sisi kama wadau wa muziki na wapenzi wa muziki mzuri, tunasubiri hizo ideas katika wimbo huo mpya wa Ramadini upi, na kama umekushasikia wimbo huo, yes, nadhani utakuwa umeelewa nini kinaendelea katika habari hiyo hapo. Yes.
Ukinigusa nalegeza sijiwezi.
Story nyingine ambayo imeweza kutrend katika social networks ni kuhusiana na msanii wa kike, female artist kutoka Tanzania, namzungumzia Dayna Nyange ambaye amekuja na kichupa chake kipya kabisa kinachofahamika kwa jina la Chovya. Katika video hii Dayna Nyange ameonyesha utofauti ambacho kimeweza kunasa attention za watu wengi ni mkaka ambaye amemtumia. Kwa kweli, kwa maneno yake Dayna Nyange anasema mkaka yule alomtumia katika video hiyo ni mdogo wake na Drake. Drake huyo huyo unayemjua wewe na mimi. So inasemekana kwamba alipata nafasi ya kukutana na mdogo wake Drake katika harakati zake huko, ndipo alipoweza kuzungumza naye na kumkalisha chini, kisha akakubali kuingia katika kichupa hiko kama video vixen ndani ya kichupa chake kipya cha Chovya.
Unaweza nipa misisemi. Ukinigusa nalegeza sijiwezi. A good time zinawatoa roho.
Kuna kitu kimoja kabla sijamaliza, tulipata nafasi ya kuzungumza na ni muhitaji huyu ni radio personality au video personality, TV personality katika moja ya vituo vikubwa sana vya televisheni na radio hapa Tanzania. Anafahamika kwa jina la Khalid Gangana. Yeye ni mtangazaji wa radio pia, kama nilivyosema, anatengeneza pia television programs na mambo mengine mengi katika tasnia ya habari Tanzania. Kwa hiyo naye tulipiga naye story mbili tatu hivi na kujua mambo gani ambayo anafanya na inakuwaje kuwaje katika mapicha picha. Ukiangalia katika Instagram page yake ana mapicha mengi na mastar na ma celebrities na viongozi na nini, inakuwaje kuwaje hivi inawezekana naye akatoka au akadate mmoja wa wasanii wa kike nchini Tanzania. Unataka kujua alisema nini?
Okay. Mimi na swali la kizushi.
Swali la kizushi. No, inabidi nijibu kizushi hapo.
Ah, unaweza ukajibu.
Kwa sababu swala la kizushi inabidi nijibu la kizushi.
Okay, kati ya hao nimeona una picha na Vanessa Mdee, una picha na wasanii wengine wa kike. Unadhani yupi kati yao unaweza ukadate naye?
Labda ni date na Rihanna. Hii kwa Tanzania sisi na msanii.
Kwa hiyo wasanii wa Bongo huwaelewi au
Katika hapo labda ungetaja listi ndefu ningeweza kuchagua, lakini kwa hao wataja siwezi date nao.
kwa hao ambao umepiga nao picha?
Siwezi date nao.
Na vipi ambao hujapiga nao picha? Kuna wasanii wengi bwana.
Nitakaye naye labda sitapiga picha naye.
Ah.
Rihanna kweli.
Haya, kwa nini Rihanna?
Kila mtu na chaguo lake, sababu kila mtu na chaguo lake, kwa sababu ni vizushi ni vitu ambavyo sometimes hatuwezi kufikia.
Mm.
Kwa hiyo napiga kizushi, kila mtu na chaguo lake.
Sina mengi, hapo ndio mwisho katika stories zinazo trend ndani ya social networks katika Energy 120 ya Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Endelea kufuatilia vipindi vingine ndani ya ruvumatv.com, Ruvuma TV Online, ili upate kujua mambo mengi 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 ya mastaa, maburudani na nini na maswagi ya kutosha, vile vile kutoka pande zetu hizi za mkoa wa Ruvuma. Until next time, Nancy Mbogoro, I'm signing out. Thank you.